Walimu katika shule ya msingi Nyasalala iliyopo halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita wamenyang'anywa madawati ya kukalia huku wakigeuza vitabu na madaftari ya wanafunzi kuwa viti vya kukalia wakati wakitekeleza majukumu yao ya kiofisi. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, walimu hao wamesema wamefikia uamuzi huo mara baada ya afisa mtendaji wa kijiji cha Nyasalala ndugu Makaliusi Lueimamu kutuhumiwa kuwapiga marufuku kukalia madawati ya wanafunzi kutokana na shule hiyo kukabiliwa na uhaba wa madawati. Kutokana na hali hiyo, chama cha walimu Tanzania CWT wilaya ya Geita kimelaani vikali kitendo cha walimu hao kuondolewa kwenye madawati na kukalishwa chini kwa amri ya afisa mtendaji wa kijiji hicho, huku wakiomba sheria kuchukua mkondo wake kwa afisa mtendaji huyo aliyefanya kitendo hicho. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita.
Amekuwa akitoa amri kwa walimu. Anasema kwa mfano kulikuwa na ujenzi ulikuwa unaendelea hapa shuleni ambao ulikuwa unasimamiwa na serikali ya kijiji. Ila mtendaji alikuwa anatoa amri kuamrisha walimu wao wakamwagilizie maji kwenye ujenzi. Kwa hiyo unakuta mwalimu inakuta ni siku ya Jumamosi mwalimu anaacha mapumziko, anaenda kufanya shughuli ambazo angepaswa yeye apange wananchi wafanye hizo shughuli, lakini alikuwa anaamrisha walimu waende wakasimamie umwagiaji wa jengo, jambo ambalo mimi sikulipenda, ila tulivumilia tu. Lakini amekuwa akitoa sana maneno ya kashfa kwa walimu. Jambo dogo tu anakuwa anawakaripia sana walimu, na amekuwa akifika hapa mara kwa mara pasipo sababu ya msingi. Akifika hana la kutueleza, anasema mimi ndiye nani, mimi ndiye nayemwakilisha mkurugenzi katika eneo hili. Kwa hiyo yapaswa ni nani, nikiona jambo ambalo haliko sawa napaswa nirekebishe. Na sisi tumekuwa tukimpa ushirikiano, ila kwa jambo alilofanya jana la kuamuru walimu wakae chini, wasikalie madawati ambayo wakae chini, kwa kweli halikunifurahisha. Na jambo la kuamuru mpishi wa shule aepue chakula ambacho kilishakuwa kimekaribia kuiva kitolewe jikoni, ambalo jana watoto hawakuweza kupata chakula shuleni, jambo ambalo lilileta mfadhaiko mkubwa sana kwa wanafunzi.
Kimsingi alichokifanya afisa mtendaji sio kitu kizuri. Lazima atambue mipaka yake. Mwalimu anapokuwa anafanya kazi, anatakiwa afanye kazi katika mazingira ambayo yatamfanya afanye kazi kwa vizuri, lakini kama anapata unyanyasaji kutoka katika uongozi wa kijiji, anakuja na mgambo, walimu wakiwa wanafundisha, wanatimiza majukumu yao, anatupa vitu chini. Kwa kweli kitu kama sisi kama chama cha walimu katika wilaya ya Geita sio kitu kizuri. Kwa hiyo nimejisikia vibaya sana. Hata mwenyekiti jana alipomwambia mwenyekiti wangu Katapila, yani alitamani siku hiyo hiyo akasema tukani tusubiri kesho siku ya ziara. Alitamani siku hiyo tuje, lakini kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, leo tumefika, mimi nikiwa na uongozi mzima wa chama cha walimu katika wilaya ya Geita. Hii ni kamati ya utendaji na mwenyekiti wangu Samuel Joseph, tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia hali halisi. Kwa kimsingi tunaomba sana mkurugenzi atafute utaratibu wa kuleta walimu ambao anawataka afisa mtendaji wa kijiji.
Pokea kwa masikitiko makubwa sana kiongozi mmoja mtendaji wa kijiji cha Nyasalala eneo la Bukondo, kwa kweli amefanya ndivyo sivyo, kawanyanyasa walimu, kafika ametupa chini vitabu vyao, lakini ameondoa vifaa vilivyokuwa anafanyia kazi. Sasa utawala bora ni upi? Kila siku tunafundishwa mambo ya utawala bora, mambo ya ushirikishwaji. Hapa hapakuwa na utawala bora, ametumia nguvu kupita kiasi, kadhalilisha, katweza utu na heshima ya walimu. Walimu nimekuta hapa wamekaa chini. Jambo hili kwa kweli halikubariki, inasononesha na inasikitisha sana. Niungane hata na katibu wangu wa wilaya, ikimpendeza mtendaji ahamishe, mkurugenzi mtendaji ahamishe walimu basi hawa ambao wamefanyiwa kitendo hiki, waje walimu watakao hiari kukaa kwenye mazingira ya kukaa chini. Sisi kama chama cha walimu hatuko tayari kuona walimu wananyanyaswa, walimu wanateswa, walimu wanadhalilishwa na kuvunjiwa heshima.
Tumekuta hapa walimu wamekaa chini, watu wazima hao. Hawa ni maafisa wa serikali. Kwa nini wanafanyiwa mambo haya? Ni mambo ya udhalilishaji wa hali ya juu. Hakuna aliye juu ya sheria. Kama kuna jambo atumie busara, taratibu zipo, taratibu za kufuatwa zipo, afuate taratibu, lakini si kwa mfumo huu. Viongozi njoni muone kilichofanyika kwenye eneo hili la hii shule. Walimu wanakaa chini, mkurugenzi yupo, afisa elimu wilaya atakuomba na utembelee eneo hili ulione. Kwa wilaya njoo uone. Tunapozungumza utawala bora, huu sio utawala bora anaotaka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatamani kila mmoja awe comfortable kwenye mazingira yake ya kazi, si jambo ambalo limefanywa kwa walimu wenzetu hao. Sisi kama chama tunalaani sana kitendo hiki, kwa kweli kimetusononesha sana. Hatuwezi kufanya kazi kama watumishi wa umma tukatoka tunadhalilishana kiasi hiki. Zipo taratibu ambazo zilipaswa zifuatwe, wakae wazungumze, lakini na yeye kama msimamizi wa rasilimali watu alipaswa atumie vizuri rasilimali watu wanaowazunguka, watatue changamoto za maeneo haya. Yuko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto, sio kuongeza changamoto na kuwafanya walimu washindwe kutimiza wajibu wao vizuri.